من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها. أحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا، من حيث يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. أيها المؤمنون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kuhusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwa bado tunaendelea na masiku ambayo ni ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ambayo ya kuendelea kula na kunywa, kadhalika wa dhikri, na vile vile ni masiku ya kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika siku yetu ya leo tutakumbushana hususan katika mambo makubwa mawili. Ni maneno mawili lakini yamekosekana kwa Waislamu, lakini pia ukiyakuta mahala yapo pia yametumika sivyo ndivyo. Tutazungumzia as-sam'u wa ta'a, kusikiliza na kutii. Kwa hiyo mazungumzo yetu yote yatakuwa yanazuru kusikiliza na kutii, kwani maneno haya ni mepesi sana kuyatamka katika ulimi, lakini ni mazito sana katika utekelezaji wake. Kuna baadhi ya shughuli ambazo zinashindikana kufanyika au zinashindikana kwenda kwa sababu ya kukosekana maneno haya mawili ambayo ni kusikiliza na Na ibra na mafunzo katika tendo la kusikiliza na kutii. Tunapoacha kusikiliza na kutii, bila shaka kutakuwa na madhara ambayo yatapatikana katika jamii ya Kiislamu, yatakayoidhuru jamii ya Kiislamu, ima ni jamii kwa ujumla wake au vile vile kuidhuru nafsi ya mtu moja moja kutokana na kutokuwa na utii na kutokusikiliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba anasema ala almar'i almuslim, ni lazima ni wajibu juu ya mtu yoyote ambaye ni Muislamu. Ala almar'i almuslim, ni lazima ni wajibu juu ya mtu yoyote ambaye ni Muislamu, as-sam'u wa ta'a, kusikiliza na kutii. Yaani maneno haya lazima yaambatane, isiwe umesikiliza lakini hautii, na isiwe unatii alafu hujasikiliza. Kwa hiyo lazima kusikiliza unachoambiwa na kuweza kutii. Hili ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na inaposema ala almar'i haina maana kwa mwanaume tu, bali kwa jinsia zote, iwe mwanaume iwe ni mwanamke, anatakiwa asikilize na atii, bila kujali changamoto alizonazo, bila kujali wadhifa wake alionao, bila kujali uwezo wake wa kiuchumi alionao. Anatakiwa kusikiliza na kutii kwa yule ambaye anatakiwa kupokea oda kutoka kwake, na haswa pale tunapozungumzia oda ambayo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, oda ambayo ni maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema fima ahabba wa kariha, katika yale mambo ambayo mtu anayapenda, yani yanaafikiana na hawa ya nafsi yako, nafsi yako pia inayapenda mambo hayo ambayo unaambiwa unatakiwa kutii na kusikiliza. Wakariha, na yale ambayo hayaafikiani na hawa ya nafsi yako, hayaafikiani na matamanio ya nafsi yako, lakini ndio umeshaamrishwa, inakupasa kutii na kusikiliza. Akasema illa kwa sharti tu, sharti moja, kutii na kusikiliza kutaondoka kwa sharti moja, illa an yu'mara bimaasiyatin, ila pale atakapoamrishwa katika mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu yoyote yule atakayeamrishwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyovyote atakavyokuwa, mahala popote atakapokuwa, atakayemsimamia yoyote yule akimwamrisha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fala sam'a wala taa, hakuna kusikiliza wala kutii. Haya ni maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaueleza umma wake. Ni maneno ambayo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim kwamba fala sam'a wala taa, hakuna kusikiliza wala kutii katika jambo ambalo ni la kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kujali anayekuamrisha ni nani, ni jemedari, ni askari, ni polisi, ni mkuu wa nchi, ni awe ni nani, unapaswa kusikiliza na kutii. Ila pale ambapo utakapoambiwa sasa, acha kufanya ibada, acha kuswali, acha kufunga, acha kadha, hapo Muislamu atasema hapa hamna haja ya Utaishi mahala kwa sababu unamtii bosi wako, anakuamrisha mambo ambayo ni kinyume na Uislamu, anakuzuilia mpaka hata kutekeleza ibada aliyokuundia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo si mahala pa kukaa. Ndugu yangu Muislamu, swala la kusikiliza na kutii, tujifunze, tuangalie kidogo katika kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam na mtoto wake Ismaili. Nimesikiliza sana lakini, na ndio maana kwenye Qur'ani visa vinarudiwa mara kwa mara na kwa lugha tofauti tofauti au kwa namna tofauti tofauti, lakini lengo na madhumuni mtu kupata mazingatio na ibra, kwamba Ibrahimu alayhi salam alifanya kazi ya dawa ya kupiga ushirikina vita na kuimarisha tauhidi, kuimarisha aqida, lakini akakuta mzee wake na ndugu wengine na jamaa wengine wanaabudu masanamu, mpaka alipovunjavunja yale masanamu na akatafutwa akachomwa moto, lakini hakuungua. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto mwema atakayeshirikiana na mimi, mwenye akida sahihi, mwenye msimamo sahihi, ili niweze kuifanya kazi hii. Na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa bishara, fabasharnahu bighulamin halimin, tukampa bishara kuwa atapata kijana, tena kijana mwenyewe ni mpole, mwenye uvumilivu, mwenye subira, asiye na papara za kidunia, asiye papara na papara za mambo ya hapa na pale. Ni kijana ambaye ni mwaminifu, ni mwenye imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia umri wa kijana kufanya zile harakati ambazo ilikuwa ni lengo, ndipo baba yake anamwambia, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka, ewe mwanangu, hakika mimi ninaota na kuchinja. Ewe mwanangu, kwa lugha ya mapenzi, kwa lugha ya upendo, kwa lugha ya upole, ili pasije pakajengeka labda kulikuwa na uadui, ndio maana anaazimia kumchinja mwanaye, bali ni watu ambao walikuwa wanapendana. Baba anampenda mtoto na mtoto anampenda baba kwa mapenzi makubwa, anamwambia ya bunayya, na hii ni ismu tasghir, kuonyesha upole wa kumuita mwanaye kwa mapenzi makubwa. Nini anachomwambia? Ninaota, nimeota kuwa ninakuchinja mwanangu. Fandhur madha tara, hembu wewe unasemaje? Na hii ni katika mafunzo pia kwa wale wakubwa, wasitumie amri hata kama wana uwezo wa kuamrisha. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukamtaka ushauri mtu ambaye unajua mwisho ya yote utamwamrisha, mwisho ya yote wewe una amri ya kusema fanyeni, ni nimesema fanyeni, lakini ni vizuri kujua na wao wana mawazo gani. Kwa hiyo akataka kujua yeye anawaza vipi, atalipokeaje hili jambo la kuchinjwa. Kuchinjwa si jambo dogo, kuchinjwa si jambo ambalo unaweza ukalichukulia simple. Ni bora hata angekabidhiwa majambazi wamchinje, angewekwa barabarani akagongwa na gari, lakini anatakiwa baba mwenyewe aliyemlea, ambaye amekaa miaka mingi 86 hajapata mtoto, anakuja kumpata mtoto, akamlea, akampenda, akaishi naye miaka 13 mpaka 15. Leo oda inakuja kwamba unatakiwa umchinje mwanaye. Watu wa Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyokuja kwamba inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisha kuchinja ng'ombe. Watu wakaleta mjadala, wanaamrishwa kuchinja ng'ombe, wanaleta mjadala kuchinja ng'ombe. Huyu anaamrishwa kuchinja mtu, sio mtu kwamba ni mfanyabiashara mwenzake, si kwamba wanasukuma mkokoteni wote pamoja, la, ni mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe na anajua uchungu wa malezi. Si rafiki kwamba wanasuhubiana kishughuli. Leo mtu ambaye mnasuhubiana kishughuli kumfanyia au kumsimamishia haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana ukalichukulia ni jambo gumu sana. Huyu ni jamaa yangu bwana, Tunafanya kazi pamoja bwana, tumetoka mbali bwana, tunapendana sana bwana. Lakini Ibrahimu anapewa oda ya kumchinja mwanaye asimamie mwenyewe kwa mkono wake. Wanaamrishwa watu kuchinja ng'ombe, wanaleta mjadala, ng'ombe gani? Huyo anaamrishwa kuchinja mtoto. Hakutaka mjadala, ila alitaka kujua tu mwanaye naye analipokeaje jambo hili. Fandhur madha tara, qala ya abat, na yeye akamuita baba yake kwa mapenzi makubwa, kuonyesha kwamba lao ni moja, wanapendana na si kwamba kuna mmoja hampendi mwenzake, kwa sababu ya abati, taa iliyowekwa pale imebadilishwa, ilikuwa ya abi, e baba yangu, lakini ikawekwa taa kwa maana ya upole na kwa maana ya huruma kubwa, na kwamba anamwitika baba yake ya abati, e baba yangu mpendwa. Na kwa kuwa Ibrahimu yeye pia alimuita baba yake ambaye ni mwabudu masanamu, alimuita ya abati, na yeye pia aljazau min jinsi la amal, malipo yanaenda kama ulivyokuwa umefanya na wewe utafanyiwa. Kwa hiyo na yeye pia anaitwa na mwanaye ya abati, if'al ma tu'mar, fanya unachoamrishwa. Mimi siko tayari kukukwaza wewe kwenye kutekeleza imani yako, kwenye kutekeleza amri ya Allah. Hii ni amri ya Allah, inatakiwa ipitie kwangu mimi. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah mina sabirin, na utanikuta mimi baba yangu akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtegemea Allah jalla jalaluhu fi ula, hakuegemeza kwamba mimi nina uwezo wa hivyo mia kwa mia, akasema mimi nafanya hayo kwa kutawakal ala Allah, kwa sababu anajua yote haya ni taufiki min Allah tabaraka wa taala. Akamwambia satajiduni insha Allah mina sabirin. Tena hakusema satajiduni sabiran, akasema mina sabirin, ni kuonyesha tawadhu kwamba utanikuta na mimi ni miongoni mwa watu wenye subira. Hili nalolifanya mimi kulisubiri, si mimi tu mwenye subira peke yangu, wako watu pia wenye subira kama mimi. Ndugu yangu Muislamu, kupokea maagizo kutoka kwa Allah na mtoto kumsikiliza baba yake kwa jambo ambalo ni la amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka hili ni katika jambo ambalo linatakiwa kupigiwa mfano mkubwa sana kwa sisi ambao leo tunavyoishi na wazazi wetu, tunaoishi na mama zetu na baba zetu. Je, tunautii kiasi gani? Hatuamrishwi kuchinjwa na wala hawatuiti baba zetu wala mama zetu kwamba watuchinje. Huenda katika mambo ya kawaida kutekeleza ibada, unaamrishwa kuswali na unaamrishwa kadha, unakwambia nifanyie moja mbili tatu. Vipi kwa hili ambalo mtu anaitwa na baba yake anaambiwa nikuchinje mwanangu? Anasema mimi siko tayari kukukwaza katika harakati za kiimani, katika mapenzi ya kumpenda Allah. Na Ibrahimu ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah, na kula iko juu kuliko mahaba, kwamba Ibrahimu alikuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi chake. Kwa kuwa unapoongezeka watu unawapenda, unaongeza watoto na mali na kadha, yawezekana mapenzi yale yakagawanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kujua Ibrahimu, mapenzi yangu ya kunipenda mimi bado yako vile vile, au kuna sehemu imeenda kwenye kumpenda mtoto, mapenzi yale kwangu mimi tena hayako kama ilivyokuwa. Ndio anamwambia mimi nataka umchinje mwanao. Satajiduni insha Allah mina sabirin. Falamma aslama, pale walipokubaliana wamesarenda kwenye amri ya Allah, mwanaye akajua hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtoto naye akamkubalia, baba naye akakubali, wakaondoka. Akasema watallahu liljabin, akamlaza kifudifudi. Wanadainahu an ya Ibrahima qad sadaqta ruya, tukamuita ewe Ibrahimu, tumeshajua dhamira yako kwamba wewe ni mkweli na uko tayari kumchinja mwanao. Malipo ya hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo ambavyo tunawalipa watu wenye kufanya ihsani.
Kufanya wema, wale ambao wanamwabudu Allah kana kwamba wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, inna hadha la huwa albalagul mubin, hakika huu mtihani ambao tumempa Ibrahimu alayhi salam ni mtihani ambao uko wazi sana, unaweka wazi sana jaribio la kumjaribu Ibrahimu, kumpima Ibrahimu, kujua upendo wake na kujua imani yake ilivyokuwa madhubuti, ilivyokuwa imara. Waliamrishwa watu kuchinja ng'ombe, wakaja wakaleta mjadala, lakini yeye akaamrishwa kuchinja mtoto wake baada ya kumkosa kwa muda mrefu. Sikwambii wewe na mimi, inawezekana hata mtoto mwenyewe pia ni mkorofi, hata ukaambiwa umchinje bado pia unaweza ukasikitika, unaweza ukaleta mjadala, lakini huyu ambaye alimpenda, wako wapi watoto wenye kuwaiga watoto kama hawa kina Ismaili, ambao wanatii amri za wazazi, wanawaheshimu wazazi wao, maadamu katika yale ambayo wanaamrishwa ni katika mambo ambayo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni katika mambo ambayo si katika mambo ya haramu, kwa sababu kumtii kiongozi akiwa ni baba wa familia, akiwa ni kiongozi yoyote wa dini, akiwa ni kiongozi anayekutawalia, inatakiwa umtii na umsikilize katika mambo ambayo anakuamrisha, ila katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia badala ya kuchinja mtoto, tukampa kichinjwa kingine. Alishushwa kondoo kutoka peponi akaletwa kwa Ibrahimu alayhi salam. Na hapa pia panaonyesha uwezo na muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mambo yake anasema inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika jambo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala anapolitaka uliambia kuwa na linakuwa. Kipindi kidogo sana cha Ibrahimu kumlaza mwanaye amchinje, alafu ateremke kondoo kutoka mbinguni aletwe badala ya kuchinja mtoto. Leo watu wakisema wanasafiri wanaenda angani, wanakwambia safari ya miezi kufika kwenye mwezi, lakini kondoo alishushwa kwa sekunde, kwa dakika akaletwa, akafikishwa, na tena akatolewa peponi, kaletwa saa hiyo hiyo na akapewa Ibrahimu alayhi salam kuwa ni malipo kwa kile ambacho amekusudia kukitekeleza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamjalia mahala pa kutokea. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamjalia katika jambo lake kuwa ni jepesi. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya Allah wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya kurudi tena kukamilisha maudhui hii ya kwamba Waislamu, maneno mawili tumeyakosa, maneno mawili yanatudhuru: kutokuyafuata as-samu wa taa, kusikiliza na kutii. Hii haijalishi mtu wa namna gani, kwamba wewe unapaswa kusikiliza na unapaswa kutii, lakini kwa sharti ila pale utakapoamrishwa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Sharh al-Aqida Tahawiyya anasema maneno yake ambayo ni maneno mazuri, akitilia msisitizo, anasema wala tathbutu qadamu lislam, wala hauwezi kuthibiti unyayo wa Uislamu illa ala dhahri ataslim wal istislam, hauwezi kuthibiti Imetumia istiara, unyayo, kwa sababu unyayo wa mwanadamu hauwezi kukanyaga, hauwezi kutembea ila huwa umekanyaga juu ya kitu. Kwa hiyo na Uislamu wa mtu hauwezi kusimama, hauwezi kuwa sawasawa illa ala dhahari taslim wal istislam, isipokuwa kwa kujisarendesha na kujisalimisha katika nusus, katika dalili ya Qur'ani na Sunna, katika manhaji ya Qur'ani na Sunna, kwamba Muislamu hawezi kuwa Muislamu sahihi mpaka pale atakapoiweka akili yake nyuma ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyuma ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tuache kuleta mijadala katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Muislamu anapaswa kusikiliza anachoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile anachoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ndugu zangu katika imani, mambo mengi yameshindikana kufanyika kwa sababu jamii ya Kiislamu imekosa vitu viwili, imekosa usikivu na imekosa utiifu. Na haya yanachangiwa na mambo mengi, lakini si wakati wake wa kuyazungumza. Lakini Imamu Zuhri anasema minallahi risala wa minar rasuli albalaghu wa alaina taslim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kunakuja ujumbe, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi yake ni kutufikishia sisi ujumbe, na vile vile kwetu sisi ni kusarenda, ni kukubali juu ya yale ambayo ametufikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya tukiunganisha na kisa cha Nabiiullah Ibrahim, swala la kusikiliza na kutii halijaanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halijaanza katika ummati Muhammad peke yake, bali ni jambo ambalo ni la tangu na tangu. Muislamu unapoamrishwa, unapoambiwa acha, unapoambiwa usifanye, unapaswa kusikiliza na kutii. Hii ndio sifa ya Muislamu. Lakini kwa kuyakosa haya, inawezekana ndio jambo ambalo limechangia Waislamu tukaendelea kuishi katika udhalili, na hata katika baadhi ya neema zingine tukawa ni wenye kuzikosa kwa sababu ya kutokuwa na usikivu, kwa sababu ya kutokuwa na utii. Mambo mengi tumeyakosa. Hatuna Uislamu wenye nguvu kwa sababu ya kutokusikiliza, kwa sababu ya kutokutii. Lakini kama ingekuwa Waislamu katika kufuata sunna, leo mahujaji wako hija wameambiwa wanyoe upara, wakanyoa upara bila kujali ametoka nchi gani, bila kujali ana umri gani, bila kujali yeye ni mtajiri au ni maskini au ni fukara. Wameambiwa fungeni rubega, wote wakafunga rubega, kwamba moja juu na moja chini, bila kujali yeye ni mkuu wa nchi au ni mkuu wa nini, ni mwanasiasa mkongwe au ni kadha. Wote wamefuata hivyo na ni sunna na ni katika mambo ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini wakayafuata hayo yote wakayatekeleza, kuonyesha Uislamu kwamba sisi tutakuwa salama pale tutakaposarenda kufuata Qur'ani na Sunna. Napenda mara nyingi kutoa mfano. Waislamu tunaamrishwa leo kukata tu suruali, kukata tu kanzu, tunaona ni shida kukata, lakini wakati huo huo tunataka tuwe na dola ya Kiislamu ili mtu akiiba tuweze kumkata mkono. Vipi unaweza kumkata ndugu yako mkono akatoa damu? Unawezaje kumkata mkono ndugu yako mnaofanya biashara pamoja, mmependana muda mrefu, ukaamua msimamie wewe ndio unatakiwa umkate mkono, atoe damu nyekundu, ukashindwa kukata suruali ambayo haitoi damu nyekundu wala haitoi majimaji, ukashindwa kuikata, uje ukate mkono wa rafiki yako, uje ukate mkono wa jamaa yako, uje ukate mkono wa mtoto wako, uje ukate mkono wa kadha wa kadha. Haya ni mambo yanahitaji imani. Asamu wa watwaa ni kusikiliza na kutii, na hili ndilo ambalo limekosekana katika jamii ya Kiislamu leo. Hata katika huu ugawaji tu wa nyama za udhuhia, mpaka imeshindikana kuonekana Waislamu kugawiwa, mpaka zinapelekwa porini sehemu ya mbali, ili mtu ashindwe kufuata, kwa sababu nidhamu hamna. Watu wakiambiwa sikilizeni, kaeni kwa utaratibu huu, hawako tayari. Wako tayari hata kumpiga yule anayegawa, wachukue wenyewe.
Wewe unatakiwa tu kuchukua upewe. Aliyetoa hana lawama na amekuletea wewe upokee tu kwa nidhamu. Kuwa na roho ya subira na uvumilivu inakushinda. Vipi unaweza kuvumilia ukatwe shingo? Ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo ambayo yanasikitisha. Katika jamii ya Kiislamu kumekosekana nidhamu. Hakuna mkubwa wa kusikilizwa na hakuna mdogo wa kusema mimi nisikilize. Ni kitu gani kinachokufanya Muislamu uwe na kiburi, uwe na jeuri, kuona kwamba wewe huwezi kusikiliza, wewe huwezi kutii? Ni kwa sababu ipi hasa? Ni kwa kitu gani ambacho ulichokuwa nacho? Ndugu yangu Muislamu, napenda kuihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe ndugu yangu Muislamu, hakuna kitu ambacho kitatuletea heshima na daraja na nafasi na hadhi kama nidhamu ya kuwa mtu msikivu na kuwa ni mtu mwenye kutii. Hili likikosekana, hata huduma zingine tunaweza tukazikosa kwa sababu ya kukosa maneno mawili: hatuna utii, hatuna usikivu. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kusikiliza maneno na wenye kuyafuata maneno mazuri, na tujalie katika watu wenye kusikia na watu wenye kufuata yale ambayo anayataka Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale anayotaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha